And that is it was working.
And we lose because.
Na wikendi ijayo waendeshaji baiskeli 10 pamoja na naibu chansela wa chuo kikuu cha KCA watatumia mchezo huu wa kuendesha baiskeli kutafuta karo za kuhakikisha wanafunzi walio na upungufu wa fedha wamesalia chuoni. Ni awamu ya tatu ya mashindano haya yanayofanyika huku dhamira ikiwa ni kufikia kima cha shilingi milioni 15.
Being an international tour, I'm expecting it to be more challenging because we are crossing over to Tanzania, and I hear that Tanzania has hilly, hilly roads, so I'm looking forward to the challenge. Yeah.
Expectations zangu ni ati when we go out there wanaonanga kuna mwanadada and so they are so excited, wanaona si kitu ya kawaida, so they are happy about it. Ukiendesha baiskeli unapata fitness, then for enjoyment, yani unapata nafasi ya kuenda nje kujiburudisha. Yes. Na pia in sports una pia it's a way of earning some money.
And we started this idea of cycling 3 years back. The first tour, we went around Mount Kenya. We covered 517 kilometers. The second year was last year when we took what we call the Western Tour. What we are doing here, the whole aim is to promote, first of all, the awareness that not all students who enroll in private universities have capacity to pay their tuition.
Kocha mkuu wa timu ya volleyball ya wanaume ya General Service.